Kabla ya ndoa, sawa eh? Anakuwa ni girlfriend au sio? Mnakuwa ni marafiki sana, umeona eh? Yaani mnapendana sana, kufuatana hapa na pale sana, lakini ukiingia kwenye ndoa mwanzoni pia anakuwa ni rafiki yako sana, mnafuatana hapa na pale na nini sana. Lakini naomba niwaambie hivi, hata ukiingia kwenye ndoa, endelea kumfanya mke wako awe rafiki yako, endelea kumfanya mume wako awe rafiki yako, ndo utaenjoy ndoa. Yaani usikubali kabisa mtu mwingine akaingia kwenye maisha yako ya ndoa, sawa eh? Akawa na thamani kuliko mke wako au ukamfanya akawa na thamani kuliko mume wako, mzee, utapotea. Niamini mimi, mfanye mke wako mume wako rafiki. Namalizia, mfanye mke wako au mume wako awe rafiki yako, hapo mtaenjoy ndoa. Asante sana mkuu.
MC Nick Nico anasema mfanye mke wako au mume wako awe rafiki. Nimekwambia kwamba ndugu mtazamaji, tuko na washereheshaji wengi kwelikweli usiku wa leo, pia tuko na watoa huduma wengine wengi sana kwenye hii tasnia ya sherehe. Alikuwa anaitwa MC Nick Nico. Pengine labda watu wakitaka kukupata ili waweze kupata huduma ya ushereheshaji wanakupataje?
Asante sana, asante sana mkuu. Basi mimi naomba niwaambie hivi, ukinihitaji napatikana Instagram, napatikana Facebook, jina natumia MC Nikiniko_event. Karibu sana, karibu kwenye peji yangu ya Instagram, njoo jionee maujanja, njoo jionee mambo tofauti tofauti. Mimi nikiwa kwenye sherehe yako, ukinipa kazi ya sherehe yako, sina maneno mengi, mimi natambaza burudani tu. Mimi ni burudani mwanzo mwisho, sio muongeaji sana. We nipe kazi alafu njoo ushuhudie mambo yangu. Sinaga maneno mengi kwenye stage. Ni nakwambia hivi, mimi ni burudani mwanzo mwisho. Asante sana mkuu.
Alikuwa anaitwa MC Nick Nico ambaye usiku wa leo Lubango pamoja na mkewe Bahati amepata nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuhudhuria kwa upendo mkubwa zaidi. Tunaendelea kuzunguka zunguka kuangalia washereheshaji wengine ambao wameweza kuhudhuria usiku wa leo. Nilikwambia ndugu mtangazaji, wako wengi kweli kweli usiku wa leo. Kwa hiyo twende tukazunguke, tukutane na wengine tukapate kuzungumza mawili matatu. Hii ni Panga Sherehe. Ingia YouTube, andika Pangasherehe, pia unaweza kusubscribe Pangasherehe, pia unaweza kulike, pia ingia kwenye kurasa yao ya Instagram, andika Pangasherehe. Twenzetu.